Mimi nataka niseme pole, nimekuwa na mambo mengi sana kwa sababu, lakini kasema Eluche ni ingo. Shema ese omanye ese nende Mabwoni. Ese ndi ingo se to kushira Mabwoni, because Mabwoni yamenya Buganda, ese ndamutata manyani. Kholana ese mwamenya, ese nesi ingo. Kho yeuchire sana Mabwoni nyala khukaribisha ari ingo, bana rena. Wanjikhwera lisala lili lindi zunde mwo kwanje. So kwa hivyo nataka niseme mama pole, kwa sababu mimi ni kijana wa hapa, mimi nitazidi kusimama na nyinyi. Mchungaji, asante sana kwa neno la Mungu. Unajua Mheshimiwa Reverend na Mheshimiwa Peter Salasya wakhaliena. Uliena. Ese kata nditsa, ndetutuya. Ese ndetutuya sana ndatonga sa uli yebetsa sa mukarikari mushulo khumanya wemba nendi tawe. Kho pole sana. So kwa hivyo mimi, watu wangu Eluche, nataka niseme asanti kwa ile support ambayo mlinipatia, mlinipigia kwa mia. Na mimi kama kijana wenu, kama ese ndasomanga Eluche ano, khwakhamenya nanyu alala, mambo yote tumefanyia hapa. Na mimi nataka niseme watu wa Eluche, asanteni sana. Na mzidi kunishika mkono kama kijana wenu. Lakini muhimu sana, mimi nataka kuangalia, nimeangalia mambo ya masomo katika uongozi wangu. Na shule yetu ya Eluche hii ya secondary karibu ianguke. Mimi nilikuwa kiongozi wa mbele kupigania kuona hii shule Eluche tunafanya namna gani. Na hii shule ya Eluche, mimi nilifika mahali nikasema nataka pia niishike mkono, kwa sababu walimu iko karibu huko kwa nuclear. Ndamalire khumeka sure ndombashe tsikuli, teachers' quarters. Ndamalire khurao. Then nimekuja nikaambia wale watu wa bicycles, wakaconsider watoto wa Eluche wapate baiskeli na hii shule ya Maola, kwa sababu tsili mukari mulia kabisa, abana befu banyakhana makhuwa ka transport. Alafu na pia tunataka tusukume ile ghorofa ambayo ilianza before shule, tunataka tu pia tuimalize. Na alafu nikimaliza hizi ma primary schools, nataka ku make sure kwamba Eluche Secondary ni imekuwa the center of excellence. Na itakuwa center of excellence kama kutakuwa na performance, kwa sababu tukiwa na performance, hii shule watoto wataingia huko. Na hiyo ndio tumeelewana na mwalimu mkuu, ameniassure ya kwamba anaenda kudeliver results kwa shule yetu ya Eluche. Kando na hiyo, nimetaka nishukuru sana wazazi wa Mumias East constituency. You are an amazing people. Kwa sababu for the first time in history, mimi constituency ya Mumias ilikuwa imelala sana kwa miaka mingi. Na sasa tulikuwa tunaona in the next 20 years, the spirit of poverty ilikuwa ime take over. Na mimi Peter Salasya, kazi yangu ni kupigana na huyo adui ambaye anaitwa umaskini. Na hiyo umaskini ilikuwa imeletwa na shida ambayo iliitwa mambo ya imia imia mukari munendi. Mana imia imia ino ni yakwisia Mumias Sugar. Imia ino ni yarera makhuwa manji nikachira monyola nyola tsibasari tawe. Mana Peter Salasya yatemere nga anyalirwa. Engololosia makhuwa bana befu, khekololosia makhuwa, khekololosia makhuwa. Hey! Nasiakha babore. Isikuli, watoto wetu wa primary school wameperform vizuri kwa sababu nimekuwa nikitembea kwa hizo mashule nikiongelesha watoto. Hata Mumias East ndio tumekuwa mtoto wa kwanza amepata 421 marks. Nimepatiana huyu mtoto scholarship, anaenda kwa shule ya National School yenye aliitwa. Na wengine wengi. Saa hii tunafanya interview, wale ambao walipata karibu 27 wanaenda. Kuna wale wanachukuliwa na banks, ndio invite, wanakuja wanaenda. Na pia tumesema, nataka pia mimi upande wangu, kuna shule ambayo ilikuwa inaanguka pia, hiyo shule ilikuwa imeanguka kabisa. Watoto ambao ni wasichana werevu, pia nataka niwasukume huko ili ya kwamba tuamshe hiyo shule, ili ya kwamba iende mbele. Sawa sawa. Khandi sikuli ya Shitota Primary, khandi yosi yali yapurukha obwoma, khandi ndenya khukasa sikuli ya buli lwa makana bana befu baye. Khandi ndenya khukasa sikuli yeneyo. Alafu kando na hiyo, watoto wetu walikuwa wanaenda mahali pachafu sana. Nimesikia juzi huyu kijana mdogo huyu akasema, ata yombakha tsichoo khutsikuli, yombakha tsichoo, yombakha tsichoo. Ewe bonya abana bali mutsikilasi, na bonya abana bakhole barie? Ebyo bene babolera mbu khutsia khusukuli eshindu shilayi bana befu, khutsia khusukuli eshindu shilayi bana befu baye. Kwa sababu watoto banyala khusenanga menyari khubatsie boleria, batsie boleria tawe. Nikiwa naenda kwa shule ya Eluche hapa nilikuwa nalia machozi. Na nikasema tunajenga hapo, tunaweka shilingi 300,000, after 1 year ina sink, inaenda tena 600. Ndio nikasema tukuje na choo za kisasa, tuweke ndani milango nane na tujenge septic tank ikuje mpaka huko juu, tuweke tiles ndani na ikuwe na urinary ndani, watoto pia wasome kama watoto wa Nairobi. Na omwana naye anaumanga yabolera makaka yabolera. So kwa hivyo ndio tumesema hii mara hii.
Nitapanga hii constituency. Nimeweka Eluche Primary, nilimaliza. Mwitoti inaendelea. Ebumini ndamala, Ekhabondi ndamala, Muroni yendeleanga, Emala Primary yendeleanga, Emakhwale Secondary ndamala, Emakhwale Primary ndamala, Eshanderema ndamala, Elubini ndamala, Mukambi ibetsanga, Emutono yawa, Eshakhula yawa, nende tsindi tsindi tsiosi yendeleanga, Eshitoto yabu esi ndarereo khandi yendeleanga, Ikori khandi yendeleanga. Mana bwosi kila mahali, every school itakuwa na hiyo, so that nimalize shida ya ma toilets na kwa watoto wetu kwenda mahali pachafu. Hiyo ndio sababu ninafanya hiyo maneno. Nimeanza maneno ya renovation kwa mashule zetu, na nimesema nataka watoto wetu wa primary school wasome kama watoto wa Nairobi, those group of schools. Nafanya renovation kwa shule zote. Nilimaliza Indangalasia Primary, ukienda unaweza fikiria ni international school. Saa hii namaliza kule Maola. Na nimetoa shule yote, najenga upya. Petros tena upya. Kila kitu naweka ndani tarazo ambayo vatsi banyole fichinji musukuli ndemere findu fyenefo. Mana ako namakhuwa kendalakhola khusukuli zino tsiosi, kata Eluche Primary, hiyo pia itafanywa. Hiyo ndio maneno nimesema. Wangu wa primary wamenipenda mimi. Na nimesema nitawafanyia venye napenda. Khulwokhubera bakirangwa kwache kusaka. Abana bana baye banja, abana baye baye. Wacha nabarikinge watoto, nawaombeanga sana kila wakati. So kando na hiyo, nimesema saa hii tunataka tukuwe na transition ya 100% from primary to secondary school. Msaidie kabisa, msave save, pia mimi nitawasaidia. Mambo ya bursary tumesema kama wewe ni mzazi na wakati unajua wewe hauna pesa na na announce hiyo bursary, uende uapply hiyo bursary, utapata hiyo bursary. Ninola apply, ndola announce bursary khuwola, niwikhala mungo, nibalonda omwa, ebeza khukosana nawe mwibusi. Muwulire? So hiyo ikuwe hivyo venye tumesema. Na wewe kama Mungu amekubariki, uko na pesa.